Anasema 11, ndugu msisingiziane.
Mhm.
Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria.
Sawa. Ndio. Mm.
Lakini ukiihukumu sheria hui mtenda sheria, bali umekuwa hakimu.
Mm.
Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza.
Amen.
U nani wewe umhukumuye mtu mwingine tena kwa kitu ambacho sicho?
Ndio. We nani?
U nani?
Eh.
Ndugu, msisingiziane, msianze kutafuta namna gani tutapachika madawa ya kulevya kwa Mbarikiwa, tuseme anamtumaga nje huko kuuza madawa ya kulevya.
Ndio. Eh. Mm.
Unashangaa sana, ni wewe unatembea huko njiani huko huru, kumbe huko maneno yamezagaa, wanauza madawa ya kulevya, wanauza madawa ya kulevya.
Eh.
Hivi sura hizi kuuza madawa ya kulevya hizi unavyoziona hizi sura.
Jamani, jamani. Wapi wapi?
Acheni kusingizia watu, toshekeni na mishahara yenu, msitosheke na kusingizia watu.
Amen. Ndio.
Ndio maana Biblia ilizungumza kabisa, toshekeni na mishahara, msianze kutunga tunga mambo mengine kwa ajili ya kuathiri utu wa mtu mwingine.
Mm. Ndio. Mm. Ni kweli.
Mbona unapita tu?
Mbona?
Vina thamani gani hivyo? Mbona wewe ni kama udongo tu?
Ndio.
Leo hii waweza kunyoa ndevu vizuri, mustachi yako vizuri, ukanyoa upara, ukaivaa jinsi raba, ukajua ni mtu, kumbe kesho sio mtu.
Mm. Kabisa.
Unabadilishana utu wako na fedha.
Mm.
Acha kusingizia.
Amen.
Ukiokoka kweli kweli, lazima ujilinde na dhambi za namna yoyote ile.
Amen. Amen.
Ukisema nimeokoka alafu unashiriki mambo mabaya, huwezi fika kokote.
Ni kweli.
Tunasema hivi, Mbarikiwa amefungwa kwa sababu ya kutetea wanyonge, kutetea watu walioonewa, kusaidia wavuta bangi, wabugia unga.
Mm. Ndio. Ni kweli. Mhm. Ndio.
Kaweza kusaidia watu kama hao, lakini serikali imemtazama kama unlawful,
Society.
kama jamii haramu.
Mm.
Sasa kama kusaidia mtu alafu anakuita
Yani watu hao.
jamii haramu, alafu anakuambia hiyo kazi ya kuokoa sio ya, yani kazi ya kusaidia watu wa madawa ya kulevya sio ya kwako, hiyo ya polisi.
Sio kazi yako, kazi ya polisi.
Unaangalia ni wazazi wangapi wamekuja kushukuru hapa, wanalia machozi, wanatoa machozi kwa sababu ya kile kilichofanyika kwa watoto wao.
Wengi wengi wengi. Ndio.
Wao walipelekwa polisi ikashindikana, wamefungwa ilishindikana, lakini Mbarikiwa kaweza kuwachukua kwa kujitolea, alafu kaweza kuishi nao.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Nimesikia msemo mmoja watu wanasema kwamba tunamkomesha Mbarikiwa kwa sababu yeye anajifanya eti ndio mtoaji, anapata wapi hela?
Ah.
Anapata wapi hela? Anajifanya yeye ndio mtoaji sana. Anapata wapi hela za kuwagawia watu wengine? Anawapa eti mitaji wa shirika, anatoa wapi?
Jamani.
Kwa hiyo tutamkomoa sana tu. Sasa kumbe lengo sio tu kwamba Mbarikiwa anasaidia watu, kumbe ni nao hawa watu wanachangia sana kizazi kiharibike.
Ni kweli.
Mtu anapojitokeza anajinyima, kwa sababu anasema hivi biashara huyu mtu anaitoa wapi?
Amen.
Yaani hela hizo anazosaidia watu anazitoa wapi?
Jamani.
Ukiangalia Mbarikiwa yeye hana kazi zake za mikono. Ukiangalia mimi hapa sina kazi zangu za mikono ambazo tuko na mtumishi wa Mungu Sifa hapa.
Watu.
Kuna mambo mengi tunayabeba mimi na Sifa hapa.
Amina, amina.
Unakuta mzee hana hata shilingi, lakini mimi na Sifa hapa na mtumishi Amos, kwa ile miradi tulionayo midogo midogo tulionayo, unakuta mtumishi Sifa atahangaika, wanamfahamu kwa jina la bata huko mtaani, kwa vile anavyouza bata, tena bata walionona,
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Ni kweli. Wamenona kweli kweli.
anajulikana hivyo.
Ndio.
Tunajitaabisha ili tuweze kusaidia mtu.
Sana.
Anatokea mtu mwingine anamtungia kesi Mbarikiwa kwamba mchungaji wenu anauza madawa ya kulevya.
Jamani, jamani.
Anauza madawa ya kulevya, anamtuma kijana nje ya nchi. Kwa sababu wanasema anamtuma Robert. Robert yeye huwa anaendaga wapi?
Mm. Dubai.
Dubai kwenye biashara zake.
Mm. Ndio.
Lakini wanasema kwamba ile biashara ni ya Mbarikiwa.
Mm. Ala.
Amemtanguliza tu kijana wake, Na anafanya kazi ya kuuza madawa ya kulevya.
Mm.
Na ndio maana kuna mtu alipopiga simu, simfahamu, akasema Robert yuko wapi?
Ndiyo. Ah.
Namtafuta Robert. Nikasema unatafuta Robert? Robert wewe umemfahamuje hapo?
Eh, eh.
Umemjuaje pana kwamba pana Robert?
Ndiyo.
Sema anamtafuta Robert.
Na.
Hivi Robert hajui shughuli zenu hizo za usajili mmeendaje endaje? Nikamwambia Robert hata hajui hata kidogo.
Ndiyo.
Labda yeye ushahidi wa kusema kwamba tulienda Dodoma, tulifanya hivi, hayo ndo anayajua.
Mm. Eh.
Lakini kumletea Robert makaratasi, angalia makaratasi haya, utakuwa unamuonea.
Unamwonea. Ni kweli.
Sasa kwanza kumtungia Mbarikiwa kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya, yaani hamjaridhika bado mnawaza kuongeza makesi mengine.
Mm. Ne, ni kweli.
Na vimezagaa sana vimaneno, yaani usifikiri kila neno haliwezi kufika huko mtaani, yaani vimezagaa vimaneno, watu wanakuja kushtua tu kwamba oho, hamjasikia mbona anasema kwa
Vimezagaa sana. Hamjasikia hii? Hamjasikia? Mnaishi ulimwengu gani? Hamjasikia hii habari? Kwamba sasa hivi anachotafutwa ni kwa kufanya yale kutoka namna yoyote ionekane mchungaji anauzaga madawa ya kulevya, anamtumaga Robert.
anamtuma Robert. Sasa nyie watu, sisi maisha yetu tumewaambia siku zote, maisha yetu yako wazi.
Ndiyo. Wazi sana.
Huwezi ukachukua kitu ukatusingizia.
Ni kweli.
Na ndio maana hata walipokuja kufanya upekuzi hapa, kwa sababu tumepata historia ya askari kusingizia watu.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta amebeba madawa bangi, anaenda kumwekea mtu mahali.
Ni kweli. Kawaida yao.
Na ndio maana tunatoa onyo, tusije tukakuta kwenye magari yetu mumepachika vya kupachika humu.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Magari yetu sisi ni safi.
Mm. Sana.
Kwa iwe la Robert ni safi, iwe la kwetu ni safi.
Ndiyo. Amina.
Msije mkapachika humu alafu naenda kusema tumewakuta wana madawa ya kulevya.
Mm. Au kwenye ofisi zetu za kazi.
Au ofisi zetu za kazi. Maisha yetu ni safi sisi.
Sana sana.
Kwa hiyo ni angalieni mbinu mtakazozitumia zingine, lakini kwa mbinu za kutusingizia kuhusu uovu, huo haiwezekani.
Ndiyo. Mm. Mmekwama.
Kulingana na kitabu cha Yakobo 4, ujue wanadamu vile mnavyowaza mabaya juu ya mwanadamu mwingine.
Ndiyo. Sawa.
Ukisoma Yakobo 4:1 inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Mm. Mm. Sawa.
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Mm.
Mwatamani wala hamna kitu. Umesikia?
Ndiyo.
Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Ah. Sawa.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamombi.
Sawa.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu.
Ndiyo. Ni sahihi. Ndiyo.
Munafanya vita kwa sababu ya tamaa zenu.
Mm. Ni kweli.
Munawaza kusingizia watu kesi, kubambikizia watu kesi kwa sababu ya tamaa ya mshahara tu, tamaa ya pesa ya ziada tu.
Ni kweli kabisa. Mm.
Hiyo inakufanya uanze kumsingizia mtu anateseka miaka mingi jela.
Jamani.
Biblia inasema kwamba mwaua, munaua ili muweze kumsingizia huyo mtu kwamba ametoa kafara.
Mm. Ndiyo.
Kwa sababu watu, hii dunia hii shida hii.
Mm. Muda wako mwenyewe.
Ukamsingizie Mbarikiwa anauza madawa ya kulevya.
Ya.
Ukamsingizie Robert eti anatumwa na Mbarikiwa kuuza madawa ya kulevya.
Robert.
Ukiangalia taabu tuliopitia, lakini ukiangalia nyuma yake wanasema wanasema hivi, hela mnazosaidia watu mnazitoa wapi?
Mm-hmm. Jamani.
Sasa ukiangalia haya, tumemsaidia kuanzia Sifa.
Amen.
Hela tuliyoitoa sisi, anatujua Sifa, tulikuwa tunakula maharage mwezi mzima, yani mkiruka ya mabilinganya tukiruka sana.
Ni kweli. Maharage njegere nyama chungu. Maharage njegere nyama chungu. Ndiyo.
Hivyo tunajibalance ili tuweze kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu unakuta tunamuonea huruma hali alionayo.
Mm. Ni kweli.
Sisi tuna uwezo wa kula hata maharage.
Ndiyo.
Hebu ngoja tunyoke na maharage ili tuweze kumsaidia mtu mwingine.
Na mtu mwingine ndiyo.
Sasa tumejaribu, tulimchukua binti hapa akiwa anatia huruma sana, lakini leo hii kabadilika, anafanya kazi.
Sana sana. Ndiyo. Amen. Amen.
Haya, ukiangalia watu wengine namna tunavyowasimamia, tuna mtu akifika, mtu ambaye alikuwa hajiwezi, yani kwa mfano hawa mateja, wavuta bangi, mtu alikuwa hajiwezi, huyo tunamwambia hebu kaa, wewe unashinda unaomba, unakula.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Amina. Amen.
Ikishapita miezi miwili hivi, tunajua huyu mtu akili tayari imeshakaa vizuri, tunaanza kumpa 5,000.
Mm. Ndiyo. 5,000 mtaji.
Acheni uchoyo, acheni uchoyo, acheni wivu.
Sio 600,000 milioni. Amina. Ndiyo.
Anasema mwaua, mna wivu kwa sababu ya tamaa zenu.
Mm. Ni kweli.
Tunamchukua yule mtu tunampa 5,000, hebu kajaribishe mtaani na urudi vizuri tu.
Mm.
Anaenda anafanya shughuli yake yoyote ile, akirudi tena shughuli zinazoonekana sio za kibangi bangi, na anasimamiwa.
Ndiyo. Ah. Eh.
Akirudi tunamuuliza, umepata faida ngapi leo?
Ndiyo.
Haya mama, nimepata 2,000. Naambia hiyo 2,000 usitumie, utakula kwanza chakula changu.
Eh.
Unamwambia weka mpaka
Iweke kwanza mtaji ukue.
ikipatikana nyingi basi unakuta namwambia haya, fanya biashara kubwa, hebu anza na biashara yenye hatua kubwa kidogo.
Mm. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa unakuta wanaendelea kwa mfumo kama huo.
Amina.
Sasa ukijaribu mtu kumuingizia akili kama hii, mtu mwingine anaanza kusema anauza madawa ya kulevya, anapata wapi mitaji ya kuwapa watu?
Jamani, jamani, jamani. Unajinyima
Anapata wapi hela? Unajinyima. Tunaishi maisha ya shida.
sana.
Unaenda kuchukua lisweta la mtumba ili uweze kusaidia watu wengine.
Mm. Amen.
Nisivae kwa kujilinganisha na watu wengine. Nimeishi maisha ambayo unakuta na sendo mbili tu, mama mchungaji, na unakuta unaishi na watu kama 10.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sitaki kuanza kununua nunua hiki, na lenga kwanza niwasaidie watu.
Amen.
Alafu anakuja mtu mwingine anapachika maneno yake hapo, hawa watu wanauza madawa ya kulevya.
Kirahisi eti jamani.
Yaani awamu hii mtatunga mengi, kwa sababu kinachowawasha ni kuua, kama ilivyozungumza Biblia.
Mm. Sana. Mm. Ni kweli.
Kinachowawasha ni kufunga.
Mm.
Kinachowawasha kwenye maisha yenu, mnatamani kila mtu aendelee vibaya, na tukijaribu kusaidia watu wengine, basi mwaona wivu mkubwa.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Aha.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Ni kweli.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Mhm.
Huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Amen.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Mm. Ndiyo. Asante.
Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi.
Ndiyo. Amina, amina.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amen. Ndiyo.
Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu.
Amen.
Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Asante. Amina.